Halo. Sasa twende tukajifunze jinsi ya kukata mikono. Hiyo mikono inakuwa na malinda huku chini, huku juu ambayo inakuwa imezunguka hivi namna hiyo. Kwa tunaanza kupima kwapa. Tunaangalia kwapa lipo inchi ngapi. Hili kwapa lipo inchi 8. Nachukua kitambaa hiki. Urefu wa mkono ni inchi 8. Alafu upana wa mkono ni inchi 13. Kwa tunaanza urefu. Urefu inchi 8. Hii hapa inchi 8. Kwa baada ya inchi 8 tunapima ya kupindia na kushonea, tunaongeza inchi 2. Kwa baada ya hiyo inchi 2 tunateremka hapa inchi 5.5 mpaka inchi 6. Kwa tuweke 5.5 hii. Hiyo hapo. Hiyo 5.5 tunaipata kulingana na urefu wa kwapa ule. Hiyo tutachelewa nayo, tutajifunza siku nyingine. Tunatafuta sasa kwapa lile inchi 8 tulipima kwapa kamili lile. Hapa tuangalie ipo inchi 8, inatakiwa iwe 8 au izidi 8. Imezidi, imekuja 10, imezidi sana. Kwa kama imezidi sana tunapanda juu kidogo hapo, isizidi zaidi ya inchi 1. Hapo imezidi tena sana, kwa tunapunguza tena mpaka hapo itakuwa sawa. Kwa sasa baada ya kupata, kwa sababu hapa tumepunguza kwa sababu hii hapa inchi 1 tutashona, itakayobaki itajumuishwa na malinda. Malinda ni inchi 3. Kutoka urefu wa mkono kupanda juu tunapanda inchi 3. Inchi 3 hii. Kwa hiyo baada ya inchi 3 hiyo kupima inchi 3 tunakuja na huu mkono, huu mchoro hivyo hivyo. Tunapofika hapa sehemu ya kupinda ambapo tungepinda kwenda hivi, tunanyoosha. Tunanyoosha hivi, tunakuja kupinda huku namna hiyo. Sawa? Tunakuja namna hii na hii kona, lakini hii kona ya pili ya kuja hivi hatuikati. Tunanyoosha. Tunanyoosha moja kwa moja, tunakuja tunatengeneza kona hii ya huku. Nadhani hapa tunakuwa tumemaliza kuchora mkono wetu, kwa tunaenda kukata. Mkono unakuwa hivyo namna hiyo. Kwa hapa tutapinda kwanza huku. Baada ya kupinda tutashona hapa. Baada ya kushona tutapachika sehemu yake. Kwa twende tukashona.